Mkubwa tunamheshimu na kuheshimu Bwana Zablon, ni kiongozi kule Changamwe, tunamtambua sana. Nataka niseme hivi, ule baba alikuwa akikuja nyumbani, watoto wanakimbia, wanamuuliza baba, umekuja nyumbani, umetuletea mkate? Wanaangalia mfuko, wanapata baba ameleta mkate, peremende, watoto wanafurahia, wanarudi. Yule bwana alikuwa akifika nyumbani, bibi yake anafika, anamtoa koti, anamwekea maji, anampelekea kwa bafu. Yule bwana alikuwa akifika, mama yake anasema kijana wangu amefika nyumbani, wanafurahia. Huyo bwana alienda wapi? What happened? Ikafika baba anachukiwa na watoto wake, akifika watoto wanaingia chini ya kitanda. Kuliharibika nini? Imefikia wapi? Yule bwana alikuwa akikuja nyumbani, bibi anamkaribisha, anatoa koti, anamuosha miguu. Siku hizi bibi akimwona anatoroka. Huyo bwana alifanya nini? Amekuwa mlevi, amejipaka mavi. Sababu lazima kuwe na kitu amefanya, ama ni aje? Ni lazima kuna kitu huyo mtu bwana amefanya, ikuwa watoto wake wanamuogopa, bibi yake anamuogopa, na wazazi wake pia wanamuogopa. Today as we are talking, in 2022 during the campaigns, His Excellency the President of the Republic of Kenya was the darling of everybody. Alikuwa akifika mahali vijana wanakimbia, hawataki kusikiza kitu. Nakumbuka kuna wakati alikuwa anaenda public holidays mbele ya president. President alikuwanga humiliated tu wakati tu Ruto anatangazwa hivyo, Ruto akiingia kwa uwanja, uwanja wote, a public holiday, Ruto was taking over, watu walikuwa wanamshangilia. How comes leo Ruto watu wanamkana? How comes leo watu wanafanya maandamano wakisema one term? Kuna ile sababu imefanya hao watu wasikie baba yao ameanza kunuka, waanze kuchukia huyu baba yao. There must be a reason. Ile kitu Ruto anatakikana kufanya ni akae chini, aache kiburi. People never voted for Raila Amolo Odinga. Huwezi chukua Raila Amolo Odinga umweke kwa serikali na useme Kenya imetulia. No, people never voted for Raila Amolo Odinga. Huwezi chukua mtu kama Murkomen ambaye anatishia watu umweke kwa serikali na useme serikali inaendelea. People never voted for Murkomen. Murkomen ni kijana mdogo, anaweza ongea chochote asubuhi. Huwezi chukua mtu kama Faruk anaongea kitu yoyote asubuhi. Mtu kama Sudi anaongea kitu yoyote asubuhi. Wale watu ni wale watu wanarudisha Kenya nyuma kwa yale matamshi, kwa sababu watu hawakupigia wale watu kura, watu walipigia president kura. Ile kitu president alifanya, aliweka the bar of hope too high. Aliambia vijana mambo itakuwa sawa. Alikuwa amesema in 3 months mambo itakuwa sawa. Akasema atapatia vijana loans. Loans ilikuwa ya 500. Kwa kweli 500 na hata kilo ya muguka ni 1600. Nani ataanzisha biashara ya shilingi 500? Haingeweza. So wale vijana aliongea mambo ya bodaboda, hata hajawahi anzisha national, hata angeanzisha national office ya bodabodas, tujue tuko na structure, wangekuwa na hope. Mama mboga sasa yeye ndio analia, mama mboga sasa yeye ndio analalamika. Ile shule tunaambiwa watoto wazazi wangesaidiwa, tunaambiwa ati kuna shule 33 ambazo ni hewa. Who is supposed to answer these questions? Who is supposed to answer these questions? Kama wale zile shule alituambia akiingia kwa serikali hakuna pesa ya serikali hata moja itaibiwa, kwa sababu hakutakuwa na pesa ya kuibiwa. Hizi shule 33 nani aliaudit? Nani alisign zile pesa ziende kwa hiyo? Tungeanza hapo, nani alisign pesa ziende kwa hizo shule? Tungesikia sasa hivi tunapoongea huyo mtu ameshikwa, amewekwa ndani, tupate the 2.6 billion yetu, kwa sababu hiyo pesa ni ya wananchi, wanapaswa kuitumia iende mbele, Kenya isonge mbele. Lakini saa hii bado watu wanalalamika mambo ya ufisadi. Juzi wakati Ruto Uhuru aliingia kwa kiti, within 3 months watu walisikia impact ya SGR. Hatutaki kujua pesa iliibiwa, kwa sababu unaweza iba kidogo na ubakishie watu. Wakati Uhuru aliingia tu SGR, watu walisikia impact ya SGR. Vijana waliajiriwa kutoka Mombasa mpaka Nairobi, wakaanza kusikia manufaa. Kuna watu sasa hivi wamejenga nyumba zao, kuna watu wameanzisha biashara yao out of nini. Hii kitu ambayo Ruto alianzisha ilikuwa ni SHA. SHA has been controversial ever since inception. Imekuwa controversial, controversial, controversial. Leo inafanya kazi, kesho imelala. Amebadilisha mawaziri wa health kama mara 10. Sasa kweli where are we going? So the president himself should sit down, ajireflect, aseme mimi nilipigiwa kura na Wakenya, and he needs to come down, aongee na wananchi, ajue nini walikosea wapi, kwa sababu as we are talking today hata hana chama ya kusimama nayo. UDA is dead. UDA was Mount Kenya and Mount Kenya is gone. As we are talking, yes, Mount Kenya is gone. That is where he alipata majority ya leaders. Wakati sasa hii tunashangaa ati watu wa Mount Kenya ndio wanashikwa. These people fighted for him. Raila alichukuliwa na president, wakaenda wakatusi Raila sababu ya wakimheshimu, lakini sasa hii ameanza kuwasumbua. It is very wrong.
Not unless ikuwe hii ni mambo ya Mungu, hatujui kama kuna kidole ya Mungu, sababu hauwezi kuwa unafanya kitu watu wanalalamika. Huwezi tu ufanya hivi au any statement. Juzi alisema vijana wapigwe risasi ya miguu. Jameni, the same same vijana alikuwa amewapatia hope. Sasa anataka kuwaweka kwa wheelchair. What is he telling us? Kwa sababu ukipigwa risasi ya mguu utafanya kazi aje? Si utakalia wheelchair? Kwa hivyo ile wheelbarrow yake ilikuwa ya kufanya watu, ameigeuza sasa ikuwe wheelchair. Hata afadhali aseme waekelewe kwa wheelbarrow. Sasa wheelbarrow imekuwa ni wheelchair. It is very wrong. So ni heri, alafu mwingine anasema shoot to kill, auwe mtoto wa nani? Yeye akiambia akipata mtoto wake ameua. In fact kuna kijana ameuliwa juzi ni wa DCI. Alikuwa kijana wa DCI, ameuliwa. Sasa huyo DCI wewe unajua analala aje? Na wachifu, unafikiria huyo DCI mahali analala na ako na bunduki? Akijua nani aliua kijana wake atafanya aje? Si atamfuatilia? Na ule mzazi ana uwezo wa kufuatilia nani ameua kijana wake. So what is all? Tunashangaa polisi wanaenda training miezi 6. Sijui ni miezi 3 ama ni miezi 6. Wanaenda kufanya nini? Kama polisi anaweza piga risasi tu kiholela, ajue anapiga wapi, iingie kwa nyumba iue mtoto wa 13 years.
Unasemaje hapa?
Na Speaker, nimepata swali lenu.
Thank you.
Unajua kuuliza gwiji wa kisiasa ati afanye nini ndio aweze kuchaguliwa tena, wewe ndio unafaa kuulizwa maswali. Wewe unafaa ufanywe nini ndio siku moja ukuje uchaguliwe kama rais. Sio mwenye ameshachaguliwa rais unamuuliza afanye nini ndio apate kipindi cha pili, and yet wakati anafanya mipango yake kusimama ubunge, akagraduate from ubunge, akakuja akakuwa mpaka rais. Wewe hata MCA hujai jaribu. Leo unataka kumuuliza afanye nini tena achaguliwe kipindi cha pili. My friend, are you okay? This is my answer. Zile kadi rais alicheza za kisiasa, because kuwa president ni siasa, sio kujenga barabara the way you are thinking. Wangapi wamejenga barabara hapa? Mombasa Cement alikuwa hapa, alifanya vituko. Kama angesimama gavana angeangushwa, I can assure you. Politics is about brain and how you are going to calculate vile utakavyo balance mahesabu yako, na kama ni upande huo Ruto ako sawa, because katika historia ya Kenya ndio rais wa kwanza kugombea kwa mara ya kwanza na akashinda. Hawa wengine wote wamegombea mara mbili, mara tatu, mara nne ndio akuja apate. So unajamuuliza kipindi cha pili, sidhani kama mko sawa. Hii kipindi ya pili amesha calculate, amesha balance na anajua hata sana, anajua anaenda kushinda na figa ngapi na percentage ngapi.
Unafanya watu wacheke. Relax, relax.
Blunder rais amefanya. Blunder gani? Mwanaume mwenye anajiamini, kama mwanamke anakuletea shida unatoa unaweka mwingine and life go on. Kwani alikuwa Gachagua ni kupe kwake, lazima waende na yeye? Hata Gachagua kimisbehave unaenda na yeye kwa sababu ndiye amekushikililia. Ruto ni mwanaume. Ingekuwa ni Kalonzo hata hii pressure mnampatia ingekuwa ameresign kitambo. Hii pressure mnapea Ruto, ingekuwa ni Mudavadi angekuwa ameresign.
Kwa hivyo hamuwezani.
Lakini kwa sababu Ruto ni mwanaume, mutafanya vituko, mutaenda mtachoma matairi, mutachoma police station, mutaiba mpaka supermarket kwenu, lakini mwanaume anakwambia tunaenda nalo. So telling Ruto ati alifuta Gachagua, kwa hivyo lazima rudi kwa drawing board. Alirudi kwa drawing board kitambo, na yeye ndio kusema, na sheria iko very clear. Wakati una submit karatasi zako kuchaguliwa kama president, ni wewe ndio unachagua utaenda na nani kama running mate wako. Mambo ya running mate hauchaguliwi, ni wewe uchague, nitaenda na huyu Mr. X ama huyu. Sasa Ruto aliamua kwenda na Gachagua.
Wewe weka hiyo.
Gachagua amefika miaka 2 akachoka, ameleta profesa, tunamwombea Mungu ataendelea. So issue ya Gachagua, it is an issue to discuss in Kenya. What you should be discussing ni kwamba zile promise aliahidi amefanya, rather discussing about Gachagua.
Thank you.
Alisema
Wewe ndio unapiga kelele na wewe ndio unasema tumprotect hao.
So in my view,
Yes. As you conclude.
In my view,
Yes.
Unanipatia.
Gachagua ye mwenyewe hata kupata tu wabunge 50 wa kumpigia kura abaki kwa kiti chake alishindwa. Now you are discussing somebody ambao kuna wabunge 100 plus na ana uwezo wa kutongoza wengine wakamsaidia.
Gachagua hata kumsaidia kwamba asitoke alishindwa. No, you want to ask mwenye ako na wabunge na ana uwezo wa kutongoza mtu kama Raila akakuja mpaka on board. People like na Joe wenye walisema hawezi fanya kazi na Ruto wamekuja on board. Unaongea kuhusu Gachagua mwenye hata wabunge 50 hawezi kugather. There's no way you can compare Ruto. So nikimalizia ni kwamba hesabu za Ruto ziko sawa.
Relax, jamala.
Zile ahadi, ile manifesto yake iko ya miaka 5 for your information. Maybe unapiga kelele sio aliahidi hii aliahidi. Ako na miaka 10 na atatekeleza yote. Ndo ameanza. Hakusema atafanya kwa miaka 2. Ako tu kwa ofisi miaka 2 saa hii. Na manifesto yake ilikuwa ni ya miaka 10. Na miaka 10 haijaisha. Wacha miaka 10 ifike tuseme uliahidi hii haikufanyika. Uliahidi hii haikufanyika. Lakini saa hii it's very early. Wacha Ruto aendelee na tunakuombea Mungu. Sisi ndio tulikupatia kura na tutakupatia kura zingine.
Very good. Relax baba. Relax.
Asante sana bwana chairman.
Relax, hasira za Mkisii.
Haya, asante bwana chairman. Nafikiri hii mada tukitoa, hatukutoa mada tu kwa sababu ya kuchukia Ruto ama kumuonea ama kutompenda. Hii mada tumetoa kwa sababu kuna shida ambayo imepatikana na wandani wake, na tumeinukuu katika vitengo yani katika vyombo vya habari na social media na kote. Ukiangalia kwa social media, niliona Bwana Khalwale nikimnukuu anasema Ruto alifanya blunder kubwa sana kumutimua Gachagua kabla hajaenda term ya pili, na akasema kulingana na ground na ile ambao mechanism imewekwa ya kisiasa on the ground, kuchaguliwa kwa Ruto itakuwa ni muujiza. Na hiyo ndio imenichangia kuuliza yeye, hata kama ni hiyo profesa tunaambiwa hapa, atachaguliwa mara ya pili kwa njia gani? Nikijua namna hii,
Wa ndani ni mmoja tu ama wako wengi?
Wote hata Wanandi watu wa kwake wote wanamwambia alifanya makosa na ground ni kubaya, na hata yeye ameelewa ground ni mbaya, kwa sababu Ruto jana alikuwa anatembea sehemu za Embakasi, alikuwa Nairobi, na hakuna mahali alipewa amani. Alikuwa anawauliza mwasemaje, wanasema one term. Akaenda mahali kwingine anaambiwa one term. Kwa hivyo hiyo yote inachangia kuwa kwa ground ni kubaya. Sasa tunajua politics is all about numbers. Politics is about number, yani winning in politics is about numbers.
Order.
Na Ruto sababu alichukua Wamunyoro, alikuwa amemchukua ili waweze kutengeneza
Ikiwa hapa lazima mnyamaze. Kwaja hizi za vidole viwili. Nyinyi mlidandia nyumba ya watu na tena mnaleta But hasira ya Kisii pia
waweze. Bwana Chairman, Bwana Chairman,
Order, huyu
Chairman, you need to control hasira za watu.
order. Osiema.
Huyu ni Mkisii, hasira yake iko juu sana. Huyu pia imepanda. Nyinyi mlidandia. Unajua usio ukianza tutaweza pelekana vile unataka.
Order.
Bwana Chairman, tunajua wa kwa nini Ruto alichagua Wamunyoro na alikuwa na viongozi wengi sana, angechagua kama madeputy. Alikuwa na mpaka Kingi, alikuwa na mpaka Mutua, alikuwa na Mudavadi, lakini hangeweza kuwachagua wawe madeputy kwa sababu ya kitu moja, ya numbers.